Muargentina anza na nyundo tano Yanga. Mara baada ya kutangazwa rasmi kuwa kocha mkuu mpya wa Yanga, Miguel Gamondi raia wa Argentina amekabidhiwa rasmi ripoti ya maboresho ya kikosi hicho iliyoachwa na kocha Nasreddine Nabi kwa ajili ya kutoa msimamo wake, huku mwenyewe akichimba mkwara kwa masaa wote akiwemo Fiston Mayele kwa kusema anataka kutengeneza timu ya makombe. Gamondi alitangazwa rasmi kuwa kocha mkuu wa Yanga Jumamosi kupitia mkutano mkuu wa Yanga ambao ulifanyika kwenye ukumbi wa mikutano ya kimataifa wa Julius Nyerere, akichukua nafasi ya aliyekuwa kocha wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi. Chanzo chetu cha kuaminika kutoka ndani ya Yanga kimesema kuwa tayari uongozi wa Yanga chini ya Injinia Hersi umekabidhi ripoti ya maboresho ya kikosi kwa kocha huyo. Na nukuu kilichozungumzwa mara baada ya kumtangaza kocha mkuu mpya, bila kupoteza muda, uongozi umemkabidhi faili ya wachezaji wote ili kufanya mapitio na kutoa msimamo wake wa mwisho. Unajua, shughuli zote za usajili zilisimama kwa muda kupisha mchakato wa kumtangaza kocha mpya. Sasa kila kitu kinasubiri tamko lake, kilisema chanzo hicho. Akizungumza namna anavyotaka kusuka kikosi chake, Gamondi amesema hivi na nukuu maneno yake: nafahamu Yanga ni timu kubwa Tanzania na Afrika Mashariki. Msimu uliopita ulikuwa na mafanikio makubwa kwao. Nami naamini kama wote tutakuwa na nidhamu, ushirikiano na kupambana kama timu, basi tutajenga kikosi imara na kushinda tena makombe, amesema Gamondi. Anza na nyundo tano. Katika hatua nyingine, chombo kimoja cha habari nchini kinafahamu kwamba kuna tathmini ambayo imefanyika na kugundua kocha huyo atakuwa na nyundo tano ambazo anatakiwa kuanza nayo ndani ya kikosi hicho kwa ajili ya msimu ujao. Miongoni mwa nyundo ambazo kocha huyo atakumbana nazo akiwa kwenye jezi hizo za Yanga ni pamoja na kupitia njia ya kocha aliyepita Nasreddine Nabi ya kubeba mataji yote ya ndani na kuzima utawala wa wapinzani wao Simba. Kabla ya kuanza nyundo tano ambazo atakazokabiliana nazo akiwa Yanga, hapa naanza na wasifu wake. Wasifu wa kocha huyo unaonyesha amepita kwenye timu nyingi kubwa za Afrika zikiwemo Wydad Casablanca, Esperance na Mamelodi Sundowns, akiwa na uzoefu wa zaidi ya miaka 20 na soka la Afrika. Pamoja na wasifu huo, kocha huyo atakabiliwa na mtihani mkubwa wa kukumbana na show hizi tano za kibabe, na hapa tunakuletea uchambuzi mfupi wa show hizo kama ifuatavyo. Nikianza na ngao ya jamii. Mtihani wa kwanza kwa Gamondi utakuwa ni kutetea ngao ya jamii. Msimu uliopita Yanga walishinda ubingwa huo kwa kuwafunga Simba mabao 2-1, ukiwa ni ubingwa wa pili mfululizo. Inayofuata ni ubingwa wa ligi kuu bara. Kama kuna mtihani mkubwa ambao atakuwa nao Gamondi ni kuonyesha ikiwa anaweza kuiongoza Yanga kubeba ubingwa wa ligi kuu bara mara 30 msimu ujao. Gamondi anatarajiwa kukutana na upinzani mkubwa kutoka kwa Simba na Azam ambao wameonekana kuanza kufanya maboresho makubwa ya vikosi vyao kuhakikisha wanamaliza utawala wa Yanga. Jambo la tatu ni kombe la shirikisho la Azam Sports. Kama ilivyo kwenye kombe la ligi kuu bara, Yanga ndio mabingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup kwa msimu wa pili mfululizo, na swali kubwa ni ikiwa chini ya Gamondi ataweza kutetea ubingwa huo wa msimu ujao. Msimu uliopita Yanga walishinda ubingwa huo baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam kwenye fainali iliyopigwa uwanja Mkwakwani Tanga. Kufika makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni zaidi ya miaka 25 imepita tangu mara ya mwisho ya Yanga kucheza hatua ya makundi ya mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Msimu uliopita Yanga walikaribia kuvunja rekodi hiyo, lakini waliondolewa na Al Hilal ya Sudani kwa matokeo ya jumla ya kipigo cha bao 1-0 katika michezo miwili ya mtoano ambapo waliangukia kombe la shirikisho Afrika. Kusimamia usajili wa dirisha kubwa. Kama inavyofahamika, miongoni mwa mambo muhimu kabla ya kuanza msimu mpya kwa timu zote ni kufanya maboresho ya vikosi vyao kupitia dirisha kubwa la usajili.
Ili kuwa na timu bora na imara. Uongozi wa Yanga hivi karibuni uliweka wazi kuwa mipango yote ya usajili ilisimama kwa muda ili kupisha utambulisho wa kocha mpya ambaye atapitia ripoti ya usajili iliyoachwa na kocha Nabi na kutoa maoni yake. Hivyo kwa kuwa Gamondi ataanza kuiongoza Yanga msimu ujao, atapaswa kukaa na kamati ya ufundi ya timu hiyo na kupitia ripoti ya mapungufu ya kikosi chao na kuwasilisha mapendekezo kwa uongozi wa juu ya kufanya usajili. Nikimalizia na pre-season. Kwa kuzingatia ushindani wa ligi katika siku za hivi karibuni, ni wazi suala la kuwa na maandalizi kabla ya msimu, yani pre-season, ni jambo lisiloepukika, hasa kwa kuwa Gamondi ni kocha mpya ambaye anapaswa kujua ufanisi wa kila mchezaji wake kikosini kabla ya kuanza kwa msimu ili kuona ni namna gani kila mchezaji anaweza kufiti kwenye mfumo wake na kuipa matokeo mazuri Yanga. Hivyo kama kuna eneo ambalo Gamondi anatakiwa kuliwekea mkazo mkubwa ni hapa katika suala la kambi ya kabla ya msimu. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.